Tuna jambo letu.
Au sio? Bwana, leo ni bandika stika Dar es Salaam nzima. Hili unalizungumziaje?
Panachafuka Tanzania nzima leo.
Ala.
Dar es Salaam yote leo inachafuka.
Watu jua bado ni kali siku ya Jumatatu, lakini bado mashabiki mmekuja kama mvua.
Si unajua jambo letu na sisi ndio wenye kitu chetu, lazima tuweke changamoto ya kutosha ila hali kuhakikisha kwamba wanasimba wote wanahamasika na wale waliokuwa sio wanasimba waweze kuzidi kunyongea.
Hii kwa kule kwetu nyumbani tunasemaje?
Tunasema kidile mwali kivika. Kwa hiyo asiye na mwali basi abebe hata jiwe. Maana ukiwa na mwali wako ndio unacheza. Kama una mwali basi wewe beba jiwe. Ili mradi ufanane tu na sisi.
Baadhi ya wachambuzi wanazungumza, wanasema kuwa Al Ahly katika hatua za mitoano yeye ndo mbabe kwa bara la Afrika. Kwa nini alizungumzaje aliyakuwa mechi ya mwisho alikufa hapa kwa bao la Luis Jose Miquissone?
Hawa wachambuzi walianza kusema akianza anakuwa mbovu, baadaye ikishafikia mbele anakuwa mzima. Sasa hiyo wakumbuke kwamba tunaanza ndo hatua ya kwanza. Kwa hiyo hapa hapa mbovu sisi ndio tutakapomfirigisha chini kuhakikisha tunamuondoa.
Urejeo wa Aishi Salum Manula kwenu nyinyi mashabiki mmelizungumzaje? Amecheza mechi ya kwanza dhidi ya Dar City, wameibuka na ushindi wa mabao 5.
Simba tunataka kikosi kilichokuwa kipana. Sasa ujio wa Aishi Manula naye ameongeza kikosi kuwa kipana zaidi. Unajua Aishi Manula ni goalkeeper mzuri sana. Amefanya makubwa ndani ya Simba, lakini wana Simba tunamthamini. Kwa hiyo tumefurahishwa na ujio wake ili kuendelea kukiweka kikosi chetu kuwa bora. Kwa hiyo kwetu wana Simba ni faraja kubwa. Tunachohitaji sisi siku hiyo ya tarehe 20 kwa Mkapa Mwarabu tunamnyoa ndevu zake pasipo kumwacha. Kwa hiyo na kama unavyojua uwanja wa Mkapa sasa hivi umekuwa safi. Umekuwa uwe uwanja kama kuna taizi unateleza. Kwa hiyo tunaangalia vitu vya Chama, lakini vitu vya Miquissone, utakaa vitu vya Wile Somba Onana, fundi na mpira wake vitakuwa balaa. Kwa hiyo kila mwana Simba anataraji kuja kuona vitu vikubwa sana kupitia pale kwa Mkapa.
Ikiwa ni klabu pekee Tanzania ambayo imeingia katika hatua ya makundi zaidi ya mara 5, mnaenda kuanza michuano ikiwa ni klabu pekee kutoka nchini Tanzania. Kwenu nyie mnatoa taswira gani?
Kwenye makundi hata hao wenzetu Ngogwe wameingia, unawakosea kuambia hivyo.
Mara 5 yani.
Mara 5 si ndio baba? Ndio maana hata haya mashindano umeona kapewa Simba hakuweko. Kwa hiyo tunawaambia wale wanaoita hii bonanza waache huo upumbavu, kwa sababu wao hawawezi kupata. Sisi tutaendelea na haya mashindano, ni makubwa. CAF wameheshimu Simba ni timu ya aina gani, lakini wameangalia Tanzania kiwango cha mpira kikoje, ndio maana wamekuja kuweka hapa. Huwezi kuona wakapeleka kwenye nchi zingine zingine huko ambazo mpira wao haujakunya. Kama wote sisi tungekuwa nyunyu yale, wote tungekuwa nyunyu wale, hatuna lolote. Kama unavyowaona ndugu zetu wengine tulionao chini, basi haya mashindano yasingekuja. Kwa sababu ndo maana leo unaona Simba kawekwa yeye, hao wengine hawakuwekwa. Sio kwamba hawataki kuwekwa, vigezo vya ile kuwekwa pale hakuna. Kwa hiyo ina maana Simba tuna ubora na CAF wanathamini ubora wetu. Tanzania tunaiheshimisha Simba, sio kwa Visit Tanzania tu. Simba kuweza kuhakikisha kutoa mashindano kule yalipo kuleta hapa, hili ni jambo kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania anatakiwa afurahi. Yule mwenye roho ya kushoto ya korosho hatuwezi kumlazimisha kufurahi. Na hakika kabisa wafanyabiashara wote watafanya biashara vizuri kabisa. Hii ndio fursa ya wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini na wakubwa wakubwa pia. Naamini maloji yatajaa, mahoteli, watu watauza vyakula vya kila aina. Kuna vyakula vya bei chini, kuna vya bei ghali, wote ujio wa haya mashindano. Lakini pia faraja yetu watu manguli wa mpira kuja kwa Mkapa pale, kwa sababu wanasikiaga tu bwana, hiyo Simba kwa Mkapa hatoki mtu kwa Mkapa, na asilimia kubwa huwa hawatoki. Mwarabu kwenye kipindi hiki cha miaka 5 ameshakufa kwa Mkapa mara 2. Alihitaji asife lakini alikufa. Lakini kwenye kipindi hicho hicho na yeye ndo alikuwa ananyakua kombe. Umeona? Kwa hiyo tunasema tu sisi tunamkaribisha tena hii mara hii, na mara hii kaingia sehemu mbaya kwa sababu kwenye hatua ya mtoano, maana ile aliingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa tunatakiwa tumpige hapa za kutosha, ile kwao kule tukapumzike, apumulie gesi.
Unafikiri ni kwa nini kuna baadhi ya wadau wa michezo wanasema kwamba Simba msimu huu hawezi akafanya vizuri mbele ya Al Ahly?
Hao sio wadau wa michezo, hao ni wachambuzi wa uchwala, wale ambao wanatumia bahasha, wanakwenda pale Salamanda Samola kuchukua pesa alafu kusema hiyo. Ukisema hiyo, Simba ya msimu huu ndio mzuri kuliko msimu wowote ule, kwa sababu Simba ya sasa hivi ni kikosi kipana. Hata wewe hii nikikwambia ipangie listi Simba, kikosi cha mbele namba 7 na namba 8, namba 7, namba 10, namba 9 na namba 11, kivyo vyote vile utachanganyikiwa. Sasa utachanganyikiwa vipi? Kutokana na ubora wa wachezaji waliosajili viongozi wetu. Kila mchezaji ni moto. Leo hii mchambuzi anaweza kusema kwa nini asingeanza na Onana, wakati huo labda ameanza na Kibu, lakini utakaa mwingine atasema kwa nini alianza na Saido, kwa nini asingeanza labda na Miquissone. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji mzuri, ina maana kila utakayompa kocha atapewa kile anachokitaka kocha. Kwa hiyo kila mchezaji anatakiwa kujituma namna yake ili afanye vizuri. Kwa hiyo Simba imesheheni wachezaji wazuri ni hapa. Hata ukija katikati mwingine anaweza akasema leo angecheza Putin Kanuti, lakini mwingine anakwambia hapana, anatakiwa kucheza Muzamiru Yasini Seremba, lakini anaweza kucheza Fabrice Luamba Ngoma ya Mberekete. Mtu mzima akili nyingi, anaweza akaanza yule. Kwa hiyo kila mchezaji anakupa kile unachotaka. Leo hii wana Simba unawaona walikuwa na pressure, wanasema Inonga Baka yuko wapi? Lakini Inonga Baka niwahakikishie kwamba yupo. Inonga Baka yupo. Kwa hiyo atakuja kufanya makubwa pale. Kutakuwa na Chefondo Maloni, au wana Simba mnyama hao. Dereva wa tashirifu huyo anafanya vyake, ana baya. Simba imesheheni watu wengi kabisa. Leo hii mimi nikimaliza hamasa ndo naenda kupokea ndugu zangu wote. CEO wa Zanzibar, Jabu Hamisi Engineer, CEO wa mashabiki wa Zanzibar.
Mbona viongozi wanatua wengi tu hapa?
Wanakuja, ndo wanakuja hivyo kwenye jambo lao, na hawaji siku ile ile ya mechi kwa sababu Zanzibar karibu. Sasa kama Jabu Hamisi na Mperi Furniture Fuoni maili 5 hawawezi kuja leo, yani leo iwe kulalia pamoja, kesho ndo tunatoa mwali, haiwezekani. Anakuja mapema kukaa na ndugu zake kina Mzaramo, kina Pasi Milioni, kina Kisugu Mikoi, ili tuendelee. Utasemaje Salimu Abdalla Mhana Darie Omani aje lini? Lazima ataingia leo usiku au kesho asubuhi. Kwa hiyo wao wote tupo kwa ajili ya kuwapokea ili kuhakikisha tunaungana pamoja kuhakikisha kwamba Mwarabu tunamnyoa ndevu zake.
La mwisho katika hii bandika stika, tutarajie kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kabla ya siku ya mechi?
Ninakwambia tu, labda nikwambie tiketi hadi kesho kutakuwa hakuna. Mtaniona, mtaniambia. Leo hii tunavyofanya leo, basi hadi kesho tiketi zitakuwa sold out zote. Wana Simba nawaambia tu wale wanaochelewa chelewa basi wachangamke, tiketi zinakwisha. Baadaye tutakuja kulaumiana, ulanguzi utaanza. Tiketi ya 7,000 itakwenda kuuzwa mpaka 60,000 kwa walanguzi. Kwa hiyo kama tunavyosema tu, Simba akiwa na jambo lake basi kila kitu kinakuwa ghali. Kama unavyoona, unakumbuka jezi ilikuja mfumo wa kwanza, zile jezi zilivyoisha ukaona zinauzwa kwa bei ya juu, jezi ya blue, lakini zilikuja tiketi za Simba Day watu wa... Kwa hiyo nawaambia tu hapa hapa mapema ndo pa kununua mapema kuliko kusubiria baadaye, watakuja kuteseka. Nawaambia wana Simba wawe macho. Kama unayo kadi, wengine wanaweza kuwa na kadi alafu anaenda kwa wakala anataka tiketi, anapanga foleni, ni anakosea. Ukiwa na kadi basi ingia kwenye mtandao, kwenye simu, maelekezo yapo, ingia nunua we mwenyewe. Una haja ya kwenda kwa wakala, nunua kwenye simu, imekurahisishia. Uko barazani kwako, umekaa kwenye kisturi, nunua hapo hapo tiketi yako, utaenda uwanjani. Sio kuanza kusema tiketi kule foleni na nini. Foleni lazima iwepo kwa sababu jambo la Simba ni jambo la gharama. Kwa hiyo lazima ujigharamikie.
Shukrani sana.
Asante sana.